Kana na wanyama, ukiishi na wanyama vizuri, utakuta unajizolea faida. Faida ya kuishi na wanyama vizuri ni hii hapa, angalia hapa, kama unavyoona. Yaani ukiwa unaishi na wanyama vizuri ni picha tatu, yaani unakuwa na ushirikiano na wanyama kama hawa. Kama huyu na huyu, nikuja naye mpaka hapa. Kama unataka kuishi nao vizuri, unaishi nao vizuri, sawa, hivi kama unavyoona. Yaani ishi na jamii ya wanyama kama hawa vizuri ili wakuzoee, na pindi unaposhirikiana nao vizuri, nao huwa wanafurahia, wanafurahia kabisa. Hili ni somo ambalo unaweza ukasema lina maarifa. Maarifa yenyewe ni kama haya unayoyaona yatakayotokea hapa. Lazima ujue maarifa. Maarifa yenyewe ila kitaalamu unakuwa nao vizuri, na wale ni maarifa mwenyewe, lazima uyajue. Maarifa ya kuishi na wanyama. Maarifa ya kuishi na wanyama vizuri inakuwa ni ibra na zingatio. Kama unavyoona kwenye familia hii, ni familia ya wanyama tunaokuwa nao. Lazima uzingatie kile ambacho unachokuwa nacho. Hawa jinsi utakavyoishi nao na ndivyo watakavyokuelewa. Katika changamoto zote ambazo utakuwa nazo au watakaopitia, basi na wao huwa wanatambua. Wanatambua kabisa kwamba huyu leo ana changamoto. Yaani wanakuelewa. Ukiwa na changamoto wanakuelewa kabisa kwamba leo bwana huyu mtu ana changamoto. Na huwa kuna vielelezo vingi tu ambavyo unavyoviona. Kama ukimpa chakula tofauti na jinsi unavyotaka au ukimkemea tu, huyu mdogo sawa, unaweza ukacheza naye, lakini kuna huyu mama yake, huyu hapa, huyu, yaani huyu mama yake ni muelewa, unajua uelewa, yaani zile akili anazozitumia naweza nikakuelewesha kidogo ili ukajua huyu ndo mkubwa, huyu ni mama, huyu ni mtoto. Lakini huwa wamerisishana. Kile kitendo cha wewe kumkemea, basi anaelewa fika kabisa, bwana huyu leo hayuko vizuri. Yaani anaelewa fika kabisa wewe hauko vizuri. Kabisa. Anaelewa leo wewe hauko vizuri. Na chakula utakachokula wewe ambacho ni kizuri, basi na yeye lazima akifikie. Lazima akifikie na akitumie. Kabisa, yani lazima akifikie na akitumie. Kwa mujibu jinsi sheria inavyosema tuishi na wanyama, basi zoezi hili laiti ukalifahamu vizuri na changamoto zake zote zinaweza zikatoka kutokana na nini? Na mazingatio yaliyopo. Kwa hali ya kawaida tu huwezi itambua, lakini kwa sheria na majukumu yaliyopo, kwa sheria na majukumu yaliyopo ndivyo hivyo yalivyo. Ndivyo hivyo yalivyo. Sababu zoezi lililopo hapa ni pale tunapotoa nani chakula, tunawatenganishia ili wapate kujiachia vizuri na wao riziki hii wapate vizuri. Ndio changamoto zilizopo hapa. Njoo huku. Yaani changamoto zinapopatikana Lakini huwa hawagombani sana. Huyu mama naye ana huruma, huwa anamwachia mwanaye kwa ajili ya matumizi. Huwa anamwachia mwanaye kwa ajili ya matumizi, na hamna changamoto nyingine zaidi ya hiyo, zaidi ya kutaka wao waweze kupata vizuri ili washibe. Hii changamoto nyingi zaidi. Yaani hao ukiishi nao vizuri, yani wanatumia akili kabisa, akili kabisa. Yaani wanatumia akili kabisa. Huyu mkorofi huyu mdogo mdogo mkorofi, yaani mkorofi kweli. Mpaka saa zingine hata ukimsema unaweza ukaelewa, hata unaomsema akaelewa. Huwa anakuwa mkorofi sana huyu, yaani mkorofi, lakini nikimwambia acha anaacha, nikimwambia acha tu anaacha. Hawa maisha yao ni na mimi nikikosekana tu inakuwaga ni mtihani sana. Yaani nikikosekana tu, kama huyu mkubwa huyu jinsi anavyonipenda, yaani nikikosekana tu inakuwa ni mtihani sana. Yaani hapa anakuwa na hasira hapa. Hapo unapoona anakuwa na hasira hapa. Sasa ana hasira kwa kula wewe. Una hasira sana tu. Ila ni walinzi wangu wazuri sana. Wanaposikia hata sauti yangu tu wao huwa wanakuja. Yaani wakisikia sauti yangu tu, basi ndo maisha yetu yanavyoendelea na hawa wanyama wenzangu hawa. Ni wanyama wenzangu hawa kwa sababu ni wanyama, basi ibidi watambue kama hivyo. Watambue hivi yani. Wana urafiki mzuri tu.